Dawa ya madeni ni kulipa, guys. Kuna deni ya mtu wewe lipa. Uko na shughuli ya mtu. Na dawa ya deni ni kulipa. Kuna otherwise hapo kuna boyfriend anaitwa tumuita Harrison, lakini tumuita Hari. So Hari ni msee fulani hapo hivyo anataka anakuwa na ile tu love fulani ya zile magari old school, ya zile ma vintage, unaona zile magari fulani. So yeye huchukua zile magari anapenda kubuy zile magari zenye ziko za kitambo zenye hazitumikangi. So unapata msee akona tu gari kwa yard yenye hatumiangi, ameweka tu hapo. So Harrison anakuwa anaendanga anaibuy, then anakuja anaiweka, anaanza kuitengeneza tengeneza, sasa anaipimp. Hiyo ilikuwa tu kitu anapenda yani. Alikuwa sometimes anauza, sometimes hakuna mtu anataka juu pia wa vintage sio watu wengi sana wanatakanga. Ni sasa tuseme tu ni saa hii sasa sisi tuko na hype ya kubuy ma vintage yani. So Harrison alikuwa na hiyo tu hobby fulani tu ya kubuy ma vintage na hakuwa na hiyo do sana juu. So unaona sometimes ukiangalianga kama unataka like hakuwa na job ingine, so hii ndio job alikuwa anategemea na pia ni job alikuwa anadai sana. So anaenda buy ma vintage, anazipimp tena anaenda nini. So it goes without saying huyu boys alikuwa na deni mingi sana juu hana mboka ingine na hizi vitu pia sio watu wanabuy sana, lakini anaenda anachukua kwa watu na do anazibuy, anakuja anazipimp, anaekelea do mingi hapa, hakuna zingine haziendi. Sasa ni kaa tu ni stock tu imekaa tu hapo, unaona. So pia kwa time kumefika tena anapata gari ingine iko fiti tu, yani anaona hey, hapa hivi kuna potential but hana do ya kuibuy. So na anaenda anachukua loan, anakuja anaibuy, then anaenda anaipimp, unapata tena haijaenda. So Harrison ikafika point akaona zile loan alikuwa ameaccumulate ilikuwa karibu $400,000. Yani ilikuwa do ingine pana. Ilikuwa 4,000 au ni $40,000. Hiyo pesa ni kibao yani, hiyo pesa ni kibao. So akacheki akaona, so hizo maloan zilikuwa zinamsukuma. So pia watu individual, ma banks and stuff zilikuwa zinamchachia yani, loan loan loan, lipa loan, lipa loan, tutakuchota. Hana hata kitu kuchota. So hata vitu zinachotwa ni hizi vitu hizi ma vintage car zake za amekuwa akiwork on. So Harrison akaona hapa hivi nitafanyaje naoni nitoke hizi madeni. Kaka hivi tu chini time fulani tu akawa amekaa hapo tu kwa ofisi akaona ngatuma receipt akaona hizi zote wallahi zote ni maloan watu wananitegemea hizi zote. Acha nifikirie idea. Akapata idea nyingine moja crazy sana. Akaenda akaambia bibi yake, yo wife. Sawa, wife ako hapo tu, hey, wife ni aje? Poa sana. Nafikiria wife anamuuliza nini? Unafikiria nini? Hizi maloan mimi zimenisumbua, mimi nafikiria. Wife anamuuliza, si useme tu kile unasema, unafikiria nini? Mimi nafikiria kufake death yangu. Mimi nafikiria niende pale hivi kwa insurance company nichukue insurance ya life insurance, alafu mimi ni fake death yangu. So Harrison kwanza alikuwa anajua huyu madamu atamchachishia hata alikuwa tu na ile so unajua tu ile hapana, hiyo si idea poa, oh wewe mbona alikuwa expect kwa hiyo. So amekaa hapo akamwambia mimi nafikiria tu jana nikachukua pale insurance company, nikachukua life insurance, mimi fake death yangu, mimi niishi life ingine. So aka expect bibi yake achachishe, bibi yake akamwambia okay, that's a good plan. Kwanza Harrison akashangaa, hizi ni gani hizi? Bibi akamwambia ni cool, wewe tufanye aje, unapanga aje tufanye aje shughuli? Bwana akamwambia mimi nataka kwanza tusake msee ako na body size kaa yangu na ako na tu features nikaa tunaelekea kufanana hivi hivi, then ni muue seme so tumuue design itakuwa ngumu ku identify body ama nini. So watu watakuja waseme ni mimi, then hiyo life insurance watu watakupatia ikuwe wewe ndo the next of kin. Next of kin ukishapatia hiyo do, sisi tusepe tukaanza life ingine place ingine. Then akamwambia hiyo idea iko fiti, so fanyaje? Number one, tupime kwanza height niko ngapi hapo? Kaa vizuri hapo, kachukua fiti kapima, kaambia yuko mbali.
Uko 5'9". 5'9", ah, wako. Acha tutafute mtu ako 5'9". So akaanza kutoka, akatoka gari. Kila tu anapiga tu malaps, anapiga tu malaps, kila tu akiangalia mtu kwa anashuka na pull over na anasema, ni aje buda, uko fiti? Unaitwa nani? Mimi naitwa Ari. Anapima kwanza, anapima height, unaona, bado ako chini kidogo. Ah, tabonga, tabonga, tabonga. Anaingia kwa gari, anaenda, anapata mwingine, ni aje, uko fiti? Oh, okay. Otherwise, unaendelea aje? Job iko aje? Anaona huyu bado. Anaachana na yeye, anaenda side nyingine. Halo, ni aje? Ai, bazee, uko fiti? Ai, rada, mpaka iko aje? Huyu ni mrefu sana. Ah, wagwan wagwan, not tabonga. So amesumbuka, amesumbuka, amesumbuka kupata msako hiyo height yake, na pia wanafanana na skin, wana kupata msana kuresemble bidhaa ni ngumu. So akazunguka akazunguka, sasa time fulani akaingia kwa shop fulani hapo hivyo, ni shop tu big. Kenda akaona, hapa kuna msee akona nywele kaa yangu, akona physics zake, anaka nika akona mwili kaa yangu. Acha ni approach nikipimanga height. So akafika pale akamwambia ni aje, natafuta na try ku access kitu fulani hapa kwa hii nikaa tuseme nikaa super hivi. Try ku access kitu fulani hapa hivi but sijui kuko side gani. Akamwambia kwa ile side ni nini, akaona pia u height, pia u height naweza. Hii mwili pia, hii mwili iko sawa. Iko sawa. Akaenda akamwambia, ni aje. But actually nimekucheki. Akamwambia, actually nimekucheki, nimeona uko fiti. Nimeona uko na mwili iko fiti. Unaonaje nikupatia mboka? Au boys akamwambia mi niko tu sawa hapa, not unless iko na high pay. Harrison akamuuliza kuna unalipwa ngapi hapa hivi? Huyu boys akasema mimi nalipwa 40K. Nalipwa 40K, sasa tuongea in terms of Kenya, si 40K $30,000, no. Nalipwa 40K. Nalipwa 40K, eh. Nikupea chwani utatoka hapa hivi tunaona unafanya kazi. Boys akamuuliza kwa unafanya kazi gani hii kwanza? Kama mimi nataka msee atanisaidia pale hivyo kwa kutengeneza magari, mimi nakuanga ni mechanic. I deal with this vintage car, hizi gari zimesonga songa. Alafu naziuzia watu. So but nataka mtu ako strong enough kunisaidia saidia ku machines pale hivyo. Huyu boy akamwambia, hiyo ni idea fiti lakini chwani pia ni kidogo. Juu wewe sikujui, lakini unaona hii ni sure already niko mboka hapa. So hii yako nizana nikupea chwani, nipishe miezi 2 then niachie kazi. Harrison akamwambia basi nikupatie 60. Huyu boy akapiga akakaa hivi chini akamwambia, 60 inaweza, 60 inaweza. Harrison akampiga application letter akamwambia kuja na CV. Tupatane pale kwangu, mimi sina ofisi, tupatane pale kwangu juu pia garage yangu iko hapo tu kando. Tucheki cheki. Nikicheki kama uko fiti, tukupeleke kwa garage ucheki cheki kazi iko hapo. Then nikupange siku tunaanza mboka. Akamwambia sawa. Kamaliza kitu kaa 2 weeks. Ya sasa ikakaa ile siku yenye sasa Harrison na huyu boys wetu wamepangana kupatana. Harrison kafika hiyo time, amepanga keja vizuri, bibi yake amempangia keja fiti. Hadi ameset nikasa kaa niko ofisi hivi sasa, ile sasa kuja kupatana na huyu boys. Harrison akakaa, akakaa, akangoja, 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 akangoja. Huyu boys hakuwa ikam. Harrison akashangaa, sasa ni upuzi gani? Huyu mjamaa anafanya upuzi gani huyu? Hataki kazi. Hataki nishike 6 million. Mbwa. Sawa. Kwa bibi yake hivi bako, I guess huyu boys sijui ni huyu boys later so Harrison akarudi tena kwa hiyo shop sasa kusaka yule boy kumuuliza, kwani ni aje hata kuchange mind? So mtu husema amechange mind kuliko ushinde kinikaisha. So akafika kule boys akamwambia, ni aje? Kufika kwa hiyo shop akapata boys hayuko pia huko. Akauliza kuna boys fulani alikuwa anakaa hivi, akamdescribe, akamwambia, huyo mtoto wake ni msick, so ilibidi ameomba leave aenda ka attend kwa mtoto wake. Akasema, ni sawa. Akapiga piga tu kwa the same same shop, akapiga piga tu malaps, akapata kijana kingine kako 20 hivi, kako 20s. Kijana kadogo tu hapa Harrison ndo ako 40, ya ako 20s hivi. Akaona akamwambia ni aje kitu walipo ngapi hapa hivi? Aka alikuwa kasini hapo, I guess kalikuwa internship. Alipo 20, alipo 20K, Nikupiga double unanifanyia kazi.
So I guess juu Harrison kwanza hapa hivi hata moves ako 20 hawafanani kabisa, juu hata physics zake ni ile tu height wanatoshana, lakini ile mwili hawafanani. Kuna a lot of things hawafanani na huyu boy. Huyu boy ako na nywele mrefu huyu, so ile tu, lakini sasa juu alikuwa amechoka hizi madeni pia, hawa watu bado wanazidi kumpea pressure. Akasema, "Ah, wewe hata huyu ako tu sawa, kuja hapa, ni aje, unaona nikikupea dabu, unaonaje, uko fiti nayo?" "Ah, mimi niko on, twende." Akamwambia tupatane hii siku, kuja na mavitu zako, shika application letter, tupatane kwangu nikucheki cheki, nikuonyeshe pia garage, tuone kama unaweza pika. Boy alikuwa desperate. Hata mimi saizi nikiambia msee ananiambia ndakulipa double of what you're getting, hey, haraka faster. Sasa kaboy kakafika pale, hiyo siku ikafika, kakaenda hapo. Sasa akamwambia, "Nimecheki huko fiti, nimeona uko na nguvu. Actually hapa hivi nataka hata kama una experience mimi nitakufunza tu with time." Ah, kaboy akasema ako sawa. Akaingizwa pale kwa garage, akaambia twende hivi nikushow. Akaenda akafika pale kwa garage, akafunguliwa fiti, akaambia ndio hii magari, cheki vile zinakaa ni nini ni nini. So kaboy kako hapo tu kako tu curious yani, jua tu uko curious tu kuangalia, juu unaona vitu zinakaa fiti yani. Sasa ni msee alikuwa anapiga shughuli safi. Kako tu amazed yani, wow. Huyu boy anapiga hizi shughuli walai. Anatoa kichekingi tu wow. Pia paka magari pia huko juu eh. So hii time sasa kame akili yake sasa ishatoka tu yani, kako tu hii time tu hata kichwa yake ishatoka tu hapa yani, so ako tu yani kuangalia tu magari tu zinakaa fiti. Harrison akachukua tu hapo hivyo spana za kamtandika hapo hivi pap, jamaa kakazirai kaka faint hapo. Harrison akakavuta akakapeleka chini ya gari, chini ya gari ingine ilikuwa imewekwa hii jack inaitwa nini? Ni jack? I don't know. Jack ama ni sijui. Ile ya kuinua gari juu. So akavuta akaweka hapo chini design kuonyeshana nika alikuwa anafanya kazi hapo. Then akachukua petroli akamwagilia mwagilia mwagilia mwagilia. Sasa akamweka hapo, akaachilia hiyo jack mara moja ikamfinya. So ile kumcrash. So gari imemcrash, akachukua petroli akamwaga mwaga around, akawasha. Hapana, after amefaint ndio iko ilikaa, yes, huyu ni Harrison amekuwa hapo amededi, ile ku fake death. Akachukua nguo akavaa, akampea zake. So Harrison akapea huyo boys zake, akachukua za boys akavaa, akamweka pale, akamcrash na gari, akawasha nini, akatoka, akapiga bibi yake, akamwambia, akaenda kwa bibi yake akamshow, report, piga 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 911 useme garage imechomeka. So Harrison akachukua gari ya huyu boys akadrive away to another town. Bibi yake akapiga simu akasema, oh, kumechomeka. Mapolisi wakakaa na firefighters wakazima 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 wakazima. Then akaanza investigation, akacheki yeye akaona yenyewe ni Harrison, Harrison ameungua, amefinywa nini, so ni kaa tu iko tu accident. So akachukua mwili wakapeleka pale, mapolisi tu hawatuliangi tu, akaamua tu, lakini hapa okay, ina make sense, lakini hizi magari zinakaa zile unasikia kunanuka tu petroli tu in excess, hatukatai kumechomeka, but kunanuka petroli, inanuka petroli nikaa kwanza ilikuwa imemwagwa. So yes, wanachukua hiyo mwili and hiyo kufanya nini, wakarudi hapa kunanuka petroli ingine excess yani. Okay, sikatai ni gari imechomeka, lakini hii petroli inanuka ni kama ilikuwa imemwagwa, ilikuwa imemwagwa kwanza before iwashwe. So akaanza investigation tu zao polepole. Wameanza investigation ni nini, akaanza kucheki, akaanza kuuliza huu bibi, nani Harrison alikuwaje, kuna shughuli ilikuwa inamsumbua ama nini, inakaa ni kama alikuwa na commit suicide nini. So asi wanafanya hiyo shughuli pale pia wale wa kucheki cheki mili wakaanza kucheki cheki, wakaanza kunotice huyu before dead hata alikuwa amesha pass out. So nini ilikuwa imefanya pass out kwanza? So kuja kuweza kuuliza bibi, ako alikuwa aje? So bibi anasema huyu ni madeni tu zilikuwa zinamsumbua, so siwezi kuwa surprise kama stress kafanya ajiue ama kama ni accident, so siko sure. Ah, polisi wakasema ni sawa.
Wakaenda akapiga investigation, akaenda akacheki, akaanza kunotice tattoos zenye Harrison alikuwa nazo zilikuwa mkono right. Huyu boy akana tattoo tu moja like side ya left. Mwili imechomeka, lakini pia unaweza cheki kuna vitu hao ma nini sijui waitango aje hao sasa kucheki cheki. Unaweza cheki unaona alikuwa tattoo tu moja ni kwa side ya left. So akaanza ai kuna ana doubt huu huwezi kuwa ni Harrison. Nini endelea hapo? Akasema before kwanza tu jump into conclusion, wacha tungoje, wacha tuulize maswali. Rudi pale kwa bibi. So akasema nini zafanya msee affect death yake. Kwanza sema abu kwanza tucheki ma insurance juu watu wengi kaa wanafanyanga wanataka kwanza kuchukua ma life insurance. Kutoka tukauliza alichukua life insurance lini ama kaa ako nayo. Tena pale kwa bibi akamuulizaje, kuna life insurance? Bibi bwanako alikuwa amechukua life insurance? Bibi yake akasema mimi sijui, I don't know, I don't think so. Polisi wakarudi pale kwa life insurance wakacheki, wakaona huyu jamaa alikuwa amechukua life insurance na si long ago, kitu kama one month ago. Akajua yenyewe hapa $6 million za life insurance hiyo ni pesa mingi sana na haija take long, so huyu boys kuna high chances si huyu. Haya, during that time Harrison ile side ingine anabonga na bibi yake tu, wana text tu anamuuliza sasa ana text na number different, anamtext anamuuliza ni aje huko uko aje, uko fiti? Mpaka Harrison anamprompt venye atajibu maswali kwa polisi, sema uko hivi na hivi na hivi. Harrison, bibi Harrison anamwambia anaanza kumpea ma updates, usikie maana watu wangapi wamekaa kwa mazishi yako, leo watu 30 wametokea kwa memorial. Ai, mpaka Harrison ako like ai watu 30, na vile nafikirianga na kuanga celeb, nafaa kuwa wametokea wengi sana. Yeah, so anampea ma update, oh, kumekuwa hivi hivi na hivi, polisi wanafanya hivi, wana search kuhusu hii stuff and stuff. Harrison ako hapo pia. Harrison anachukua na simu ya huyu boys mwenye aliua, ana text mokoro wake. Sasa ndo mokoro asireport missing person, anaambia hey, mimi niko tu fiti, napiga piga tu mboka. Yeah, so polisi nao side ingine wakaona acha tufanyaje, acha tu no mama huyu boys aka feel tu something is off, something is off. After wale wasee wame check tu wakaona huyu boy si Harrison, wakapata tu identity za huyu boys, wakapata anafanya job place fulani na fulani. So wakaenda kwa hiyo job place wakasikia yenyewe jamaa hajakuwa kazi for some few days na si normal, yeye report kaa ako off na reporting ako off na ameenda wapi. So the same time coincidentally pia mama yake huyu boys alikuwa anakuja kumtembelea. So mama anasema tumekuwa tukiongea na yeye hata jana ndio yeye ameniambia ako kazi. Sasa nyinyi mnasemaje hayuko kazi, hajakuwa kazi? Akamwambia fanya aje mam, kuja tuende tukafanya DNA tujue kama huyu ni mtoto wako. Kaenda kufanya DNA za dental, wakapata yenyewe ni match. Huyu si Harrison, huyu ni nani? So yeah, polisi hapo hapo wakapiga reda, kila msee anaona anything kuhusu gari ya huyu boys na mpige kwanza kutrack simu yake. Kwa sababu mnaona gari ya huyu mtoi, semeni na mshike. So wakaanza pia hiyo town nyingine pia wakaanza kucheki, wakaenda wakapata gari. Wakapata gari yenye sasa Harrison alipotea nayo huyu boys, umepokea kwa hotel. So wakaenda kwa hotel akauliza, mwenyewe gari yako wapi? Akashow hiyo, enda hii room hii namba na hii namba. Kufika pale wakanoka. Ndiye akaenda kuchungulia pale akaona kashimo tu pale akakuchungulia akaona hao ni polisi. Akaona wa shit man, nikaa nimeshikwa. Wakanoka wakanoka wakanoka. Harrison afungue mlango. Alikuwa na gun fulani hapo hivyo, alikuwa amejipin nayo. Akaona mimi nishikwe. Ai, hiyo ngumu. Pa! Akajimalizia hivyo mara one time. Nimesema mara one time. Mara one time. Ai, sasa Bibi Harrison hako na any evidence that alikuwa amehusika na huyu kujifanya ati amejiua and stuff. So yeah, yeye akaachiliwa tu hivyo. So dawa ya deni guys ni kulipa. Dawa ya deni ni kulipa. Juu hakuna otherwise, yeah, lipa tu deni. So unaona Harrison, na Harrison pia na pia bibi yake naye ni mfani. Hiyo Hii time Harrison alikuwa amejificha ile side nyingine. Bibi Harrison already alikuwa ashaanza kumove on. Alikuwa na hey, ogopa wasichana, ogopa wasichana. Harrison ndio ameenda kupotea huko ati ndio apatie ati yeye na bibi yake wako na good life after sasa every after hii investigation iishe. So yeah, ameenda akachukua life insurance and stuff. Sasa ndio yeye na bibi yake wako na a better life. Kumbe time ameenda kujificha huko hii 2 weeks, polisi walikuwa wanafanya investigation zao. Bibi Harrison asha move on na bwana mwingine. Ai, ai, fear women, fear women jamani. Ai, ogopa hawa watu. Wanaweza kuua. Asha move on, Harrison ako huko tu anajificha. Sasa hata sidhani kama bado waliachana juu sasa Harrison akishajiua. Si ni hivyo. Anyway, shukran wadau.